Kwa majina naitwa Farida Nasolo, ni mjasiriamali, natokea Swahili Farmers Market Cooperative. Ni chama cha ushirika ambacho kinajishughulisha na masuala ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Kama kauli yetu mbiu ya mwaka huu 2024 tunasema chagua viongozi bora wa serikali za mtaa kwa maendeleo endelevu ya ufugaji, mifugo na uvuvi. Na sisi kama Swahili Farmers Market tumejikita sana katika bidhaa hizo za kilimo, ufugaji na uvuvi. Hapa nina bidhaa zangu za urembo, afya na urembo, lakini bidhaa hizi inatengeneza kutokana na mimea aina mbalimbali. Kama hii bidhaa inaitwa Fast Leaf Coffee Remedy, ni bidhaa ambayo imetengenezwa na viungo vya chai. Nikimaanisha, nikisema viungo vya chai nadhani mnanielewa, na asali ya nyuki wadogo kwa ajili ya kusafisha mfumo wa upumuaji. Bidhaa hii ilifanya kazi sana miaka ya nyuma, hata kipindi cha corona, mpaka baadhi ya maduka mafamasi wanatumia hizi dawa. Tuna bidhaa nyingine ambayo hii inaitwa Stretch Mark Remover. Hii imetengenezwa kwa viungo mbalimbali vya mboga mboga, lakini tumechukua zile supu ya ile nani, lakini pia tumeweka na malimao na vitu vingine kwa ajili ya kusafisha mfumo wa ngozi. Inasafisha ngozi yako, inaondoa weusi, inaondoa mabaka, inaondoa michirizi. Kama una mabaka yoyote yametokana na ajali ndogo ndogo katika ngozi, inaenda kuondoa stretch mark remover. Magonjwa ya ngozi yaliyoshindikana ni hii hapa. Kuna bidhaa hii inaitwa Dead Sea Mud Soap, lakini hii Dead Sea Mud Soap ni sabuni ambayo imetengenezwa na tope la bahari iliyokufa kutoka Israeli, lakini imechanganywa na viungo vya upishi vyake ni mboga mboga. Kuna nyanya, kuna karoti, kuna matunda ya aina tofauti tofauti ambayo tumechanganya humu. Hii sabuni kwa ajili ya magonjwa ya ngozi nayo yaliyoshindikana, kuna mafangasi, kuna mabarango na mashiringi. Hii inaenda kuondoa hiyo shida. Tuna hii bidhaa hapa inaitwa Alani Black ya Butter. Hii ni bidhaa tumeipandisha thamani kutoka kwenye zao lake, kuanzia kwenye hii mbegu. Hii mbegu ambayo imetoka kwenye mmea unaitwa Alani Black ya Butter, kutoka katika mbegu mpaka kupandisha thamani kuwa mafuta. Mafuta kwa ajili ya ngozi, mafuta kwa ajili ya nywele, kuondoa mabaka, kuondoa mabarango, kuondoa weusi, kuondoa mikunjo ya ngozi. Unatumia haya mafuta, unaonekana uko kijana kabisa, unaonekana uko smart na ngozi yako haibadiliki kiasili zaidi. Tuna hii bidhaa hii lemon grass gel. Lemon grass gel ni mafuta ya mchaichai ya asili, yamechanganywa shea butter, yamechanganywa mafuta ya nazi, yamechanganywa mafuta yanaitwa argan oil, yamechanganywa zaituni. Haya mafuta kazi yake kubwa ni kusafisha mfumo wa ngozi. Kazi yake kubwa nyingine inafukuza mbu. Umekaa sehemu unahisi ina mbu, paka haya mafuta mbu hakusogelei. Kwa ajili ya kufanyia masaji unatumia mafuta. Maumivu ya viungo vya mwili unatumia haya mafuta. Na aina ya mafuta mengine haya, mafuta ni ya mafuta ya mnyonyo. Mafuta ya mnyonyo haya tunakamua pia wenyewe kwa ajili ya kufanyia masaji, magonjwa ya ngozi, kwa ajili ya kuondoa harahara na miwasho. Ni mafuta ambayo yamekamuliwa, hayajachanganywa na chochote, kwa ajili ya kukuza nywele. Mafuta ni mazuri sana, unaweza kufanyia steaming. Haya mafuta ni mazuri sana. Haya ni mafuta ya nywele. Kama una shida ya nywele zinazokatika, nywele zisizokuwa, hii inaitwa Chebe Hair Growth. Ni mchanganyiko wa mafuta mbalimbali ikiwemo Alani Black ya butter, shea butter na mango butter. Imechanganywa kwa pamoja na viamba upishi mbalimbali vya mafuta ya asili ya mimea. Kazi yake hiyo niliyosema, kukuza, kufanya nywele isikatike na kuimarisha nywele, na ina nywele inakuwa na weusi wake wa asili. Karibuni sana. Tuna bidhaa hapa hii ya aloe vera jelly. Wapendwa, aloe vera jelly ni nzuri kwa ajili ya ngozi, kwa ajili ya nywele. Unaweza kufanyia steaming ukachanganya na viamba upishi vyako kama asali, Ukachanganya na mayai ukafanyia steaming yako ya nywele, lakini hii hii ukafanyia pia scrub kwa kuchanganya viambaukishi vyako vingine ikiwemo kahawa, ukachanganya na manjano, ukachanganya na liwa, ukapata kitu kizuri kwa ajili ya kusafisha uso wako. Natumia kama facial wash. Wapendwa, tuna bidhaa yetu nyingine hii ya ngozi inaitwa Mango Body Butter. Mango Body Butter hii bidhaa jamani, tumetengeneza na kokwa la embe. Tumetengeneza na kokwa la embe, lakini bidhaa hii pia nje ya kutengeneza tu na kokwa la embe, tumetengeneza na rojo ya embe. Tumeisindika ndani ya siku 14 kwenye mafuta mchanganyiko ya mimea. Kwa hiyo haya ni mafuta mazuri kwa ajili ya ngozi. Mafuta haya ukiangalia ngozi yangu ndio ninayotumia mimi, Mango Body Butter. Wapendwa, machunusi, madoadoa usoni, makunyanzi, inaenda kuondoa yoyote, unabaki na ngozi yako ya asili. Wale wamama wote wanaotumia makrimu, karibuni jamani, Mango Body Butter ni mafuta mazuri yanakuacha kiasili zaidi.